Ninawapongeza sana wananchi wa Kaviramimba kuanza kushughulikia swala la afya. Tunazuiliwa kutoa pesa hapa kwa sababu ni wakati wa kampeni. Nataka niwaahidi, na hili nalisema kwa wazi bila kuficha. Nasema kwa wazi bila kuficha. Hiki kituo cha afya kimefikia sehemu gani? Kimefika kwenye renta. Nikishamaliza kuchaguliwa nitaleta milioni 10 hapa kwa ajili ya kushughulikia kituo hiki. Kwa sababu ninyi wananchi mmeanza, mmeonyesha nguvu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ninyi mmeanza na mimi nitachangia. Siwezi kuzitoa leo, watasema ninatoa rushwa, lakini najua nitashinda kuwa rais. Nasema uongo ndugu zangu? Si wananchi wa Kaviramimba mtanipa kura? Tutakuja kumalizia kituo hiki. Na mimi nataka niwaambie, si zaidi ya miezi 3 tutamaliza hiki kituo na tutaleta na madawa na vifaa. Yule waziri nitakayemtumia, nitakayemteua wa afya, kazi yake itakuwa ni Kaviramimba, ili operation ziwe zinafanyika hapa. Kaviramimba oye! Kaviramimba oye! Ninajua pia kuna tatizo la maji. Katika mipango ya maji, katika mradi ambao umegharimu karibu bilioni, ngoja nizitaje hapa, bilioni 7.9 zilizoletwa kushughulikia maendeleo haya ya maji hapa bado hapajashughulikiwa. Naomba mniachie, lakini mniletee huyu Nathan Nation akashone swala la maji hapa.